Ulionao. Amezungumzia mchezo mzuri sana, mchezo wa Senegal jana nusu fainali dhidi ya Pharaohs Egypt. Quality iliamua mchezo huo. Yani muda wote Pharaohs walisakwa, ni kama Simba inacheza na Pamba ama Simba inacheza na timu ndogo. Hicho ndo tulichokishuhudia jana. Yani Mwarabu ananyanyasika mbele ya Waarabu wenzie pale pale uwanjani. Kwa hiyo quality, ubora wa kikosi cha Senegal jana ukangamua ile nusu fainali kutinga, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo quality pia wachezaji wa Egypt walikuwa bora kwenye defensive line na wao wenyewe kuto kuruhusu idadi kubwa ya magoli kuandama. Unaangalia kabisa kwamba mambo ya bahati pale hayakuwepo, ila ubora wa mchezaji mmoja mmoja ulingamua aidha kufungwa magoli mengi, kuto kufungwa magoli mengi, lakini pia kufunga kwa goli lile la Senegali. Lakini binafsi tumeshuhudia nusu fainali kubwa sana jana, zote mbili, ukianza na mchezo wa Senegal dhidi ya Egypt, miongoni mwa michezo ambayo tumeangalia individual skills nyingi, lakini pia inakwenda kuamliwa na technical ability ya mchezaji mmoja mmoja. Kila mchezaji mmoja wa Senegal kwenye technical ability amekuwa na wakati mzuri sana, ana uwezo wa kufanya ball dribbling, ana uwezo wa kuwa na first touch nzuri, ni wapi ambapo akireceive mpira auweke maeneo gani ambayo ni sahihi. Lakini pia tumeangalia upinzani mkubwa kwenye maeneo ya ulinzi, defensive line ya timu zote mbili. Ukitazama kwa Egypt ni kama utulivu ulikuwa mkubwa sana kwenye eneo lile, kwa sababu muda mwingi Senegali alionekana yuko kwenye eneo hilo akitafuta nafasi ya kufunga, lakini mipango ilitibuliwa dakika za ambazo Egypt anaanza kuridhika kwamba pengine hii mechi tumeimudu, ndo muda ambao Sadio Mane anapeleka dhahama kwenye lango hilo la timu ya taifa ya Misri. Lakini binafsi imekuwa ni nusu fainali nzuri, nusu fainali ya pili sasa ya mwenyeji Morocco dhidi ya Nigeria, miongoni mwa nusu fainali ambazo zilikuwa ngumu. Hata jana nilizungumza hapa, kutabiri mchezo huu utamalizika kwenye dakika 90 ulikuwa ni ngumu sana. Ni miongoni mwa michezo ambayo kila timu ina wachezaji ilionao wana ufanano. Ukimtazama Morocco, ukimtazama Nigeria eneo la ushambuliaji, kuna El Kaabi, kuna Victor Osimhen, eneo la katikati kuna Lookman, huku pia wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa pia kwenye kufika kwenye mipira kwa wakati. Lakini unakuja kungamliwa na nini mpira huu? Nidhamu ya kiulinzi ambao kila timu iliiweka. Kila timu ilikuwa na nidhamu ya kiulinzi, japo Nigeria walipoteza focus baada ya kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nigeria walikuwa wamepoteza focus, wanapata mipira lakini muda mwingi wanakwenda kuikabidhi kwenye miguu ya mpinzani, na muda mwingi wakajikuta sasa mipira wanapopoteza muda mwingi wanaruhusu kushambuliwa kwenye lango lao. Lakini napongeza pia utulivu wa eneo la ulinzi la Nigeria, namna ambavyo lilitulia na kuweza kumudu ile mikiki mikiki ya kina Abraham Diaz, lakini pia mikiki mikiki ya kina El Kaabi na kina Ashraf Hakimi ambao muda mwingi walionekana kuwa juu badala ya wao kujilinda zaidi. Lakini counter attack ambazo walizifanya ziliweza pia kupunguza unajua mnapocheza mpira hata kama mmeamua kujilinda, msiache kuwashtukiza kwamba na sisi tupo bwana, ili kupoza ile tempa ya mashambulizi. Kwa hiyo hicho kitu walikiwini kikosi cha Nigeria. Lakini kwenye mpira bahati inakuja sehemu moja tu, kwenye mikwaju ya penalty. Pale sasa ndio huwa tunaangalia kuna bahati ama bahati mbaya. Inakwenda kungamliwa mikwaju ya penalty ambayo wapigaji wa Nigeria ni kama kisaikolojia hawakuwa wametulia, kwa sababu uwezo wa kufunga walikuwa nao, lakini pengine mwenyeji, unajua mashabiki ni wengi, unazomewa huku unapewa maneno ya kejeli, unakwenda kucheza ile penalty, kwa hiyo unajikuta pressure inakuwa juu, na ukiutazama mchezo ni wa nusu fainali ambao unakupeleka fainali. Kwa hiyo utulivu kwenye eneo la penalty ulikosekana kwa upande wa Nigeria na kujikuta wakipoteza pia penalty mbili, lakini pia napongeza, tunakwenda kuona fainali kubwa sasa. Dunia inakwenda kushuhudia fainali kubwa. Kwa nini fainali kubwa? Ukimtazama Senegal, tumezungumzia ana quality player wazuri sana.
Ukimtazama Morocco ana quality na ana nyuma yake ana pressure kubwa ya mashabiki ambao wanahitaji kutoa taji baada ya miaka mingi. Unajua pale Morocco kuna kiu ya hili kombe. Kwa hiyo mashabiki wanahitaji kombe. Sifa ya kwanza ni mwenyeji. Sifa ya pili mashabiki wanahitaji kombe. Sifa ya tatu ana quality player na inaonekana pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na kwa miaka hivi karibuni zimekuwa na consistency bora sana. Wametoka kukua washindi watatu kombe la dunia, timu zao za vijana zimechukua kombe la dunia na ikiwa pia na mchezaji bora barani Afrika. Kwa hiyo anakwenda kucheza na Senegali ambayo ufalme huo ilikuwa nao kwenye miaka miwili iliyopita wa kuwa na mchezaji bora Afrika, kuchukua michuano ya AFCON. Kwa hiyo tunatarajia kuona moja ya fainali ambayo imebeba historia kubwa kwa bara hili la Afrika, imebeba pia vipaji vikubwa kwa bara hili la Afrika, na itakuwa ni fainali ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwenye piga ni kupige za hapa na pale, na tunakwenda kuenjoy soka safi kabisa kupitia fainali hiyo. Bana, baada ya hayo ya AFCON turejee Tanzania.
Ngoja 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 ngoja, huko ndo nataka nikupeleke. Usiende kama nanilii bana Pablo, nipeleke taratibu. Utamu kolea, disi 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 njoo utamu kolea.
Hadithi njoo, utamu na uongo kidogo kole.
Sasa ule utamu wa ligi kuu Tanzania bara unarejea.
Unarejea.
Nini unafikiri kitako umo ndani wakiwemo kina Allan Okello, umo ndani wakiwa ligi ikiwa imejaa ma MVP kibao.
Ma MVP na balaa linazidi kushushwa pia.
Unafikiri tunaendeleaje, endeleaje, itakuwaje?
Bana, ligi kuu Tanzania bara inarejea weekend, juma hili na siku ya kesho. Kesho ni Ijumaa tarehe 16, unapigwa mchezo mmoja ambapo Dodoma Jiji wao watashuka dimbani dhidi ya Singida Black Stars, mchezo unaopigwa pia majira saa 1 pale Jamhuri.
Yeah.
Lakini pia siku ya tarehe 18 Jumapili, wekundu wa Msimbazi Simba wanawakaribisha kikosi cha Mtibwa Sugar pale Jenerali Isamuhyo. Lakini Yanga pia watacheza na Mashujaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo kwa sasa pia timu zote zimerejea sasa kuanza maandalizi ya viporo. Unajua hivi ni viporo ambavyo vilikuwa vimebakia. Kuelekea michezo hii natumaini vilabu vyote vimepata nafasi ya kujiandaa zaidi kupitia hii free iliyokuwepo ama likizo ndogo iliyokuwepo kwa timu zote. Na jana tulipata nafasi ya kuongea na Tobias Kifalu, ameng'aka kweli kweli, ameitishia Simba kwamba kwa sasa Mtibwa Sugar ukikutana nayo
Atainyoosha.
haiangalii yoyote. Kwa hiyo mchezo wa Mtibwa dhidi ya Simba utakuwa ni mchezo mgumu binafsi. Mtibwa Sugar alikuwa kule Tuliani mashambani kule akifanya mipango yao mikakati, na amesema kwamba hawana mpango wa kuachana mchezaji yoyote, wameongeza tu kwenye maeneo kadhaa machache tu ambayo Mtibwa ameona yalikuwa yana dosari. Lakini pale Simba usajili unaendelea mpaka hivi sasa na baadhi ya nyota wanatambulishwa kimya kimya, yani wanaletwa kimya kimya, wanapiga wanasaini, wanamaliza, wanatulizwa pale pale Msimbazi. Kwa hiyo usajili uliofanyika natumaini unakwenda pia kuongeza kitu kikubwa sana kwenye ligi kuu hii Tanzania bara, lakini ni nafasi pia kwa makocha wameipata kwenda kufanya maboresho, kuweka mikakati mizuri. Mfano kocha wa Mtibwa Sugar alikuwa na takriban wiki moja tu atambulishwe, ligi ikasimama. Kwa hiyo amepata nafasi ya kwenda kutrain na kikosi, kuimplement mifumo yake na mikakati, na tunatarajia kuona ushindani mkubwa. Dodoma Jiji ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye pazia hili la ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Yuko nafasi ya pili kutoka mkiani, na mchezo huu dhidi ya Singida Black Stars anahitaji kupata matokeo pia ili kuanza kurejesha ile trustness kwa wachezaji, kwa mashabiki na watu wote ambao wanaiunga. Haijawa na msimu mzuri licha ya kuwa pia kwa sasa Waziri Junior amepata kibali kile cha kucheza, anarejea pia kikosini, wanarejea pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na changamoto za hapa na pale na kikosi hicho. Kwa hiyo natarajia kuona mabadiliko makubwa kwa kikosi hichi cha Dodoma Jiji kwa hivi sasa, na kama ligi itaanza kumkataa kutokea kwenye huu mchezo akiwa nyumbani msimu huu, tunaweza tukashuhudia pia Anguko la Dodoma Jiji kutokea hapa Dodoma, lakini binafsi natamani kuiona Dodoma Jiji ikiwa imeyapunguza madhaifu yote yaliyojitokeza kwenye michezo ya awali ya ligi kuu kwenye raundi ya kwanza hii. Tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuanze sasa upya Kama wana Dodoma ili tuweze kupata furaha pia na kubakiza ligi kuu timu kubwa kama Dodoma Jiji.
Apite, ili tuendelee, tuanze upya. Mimi nafikiri Pablo, kwa kuwa tuko Dodoma na unaizungumzia Dodoma Jiji, kuna jambo kidogo natamani kulifahamu kwa sababu wana Dodoma wanatusikiliza. Umesema tu mapungufu yale, tufunike kombe, mwana haramu apite.
Apite.
Ni mapungufu yapi hayo ambayo Dodoma ameyaonyesha wakati ligi inaanza?
Cha kwanza ni timu ambayo iliingia ligi kuu Tanzania bara ikiwa benchi lake la ufundi halijakamilika.
Halijakamilika.
Ilipoingia pata bani za hapa na pale, baadaye wakatambulisha mwalimu mwingine ambaye alikuja kukaimu pale, lakini ni kama kikosi, ukikiangalia kikosi cha Dodoma Jiji hakikuwa na misingi mizuri ya kushiriki msimu huu ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo natarajia kuona kwamba haya mapungufu ambayo uongozi pengine haikusimamia vizuri kwenye pre-season, natarajia kupitia break hii walioipata wamekwenda kukaa na wachezaji, kama kulikuwepo na dosari. Unajua mambo ya mpira na mambo mengi, unaweza ukakuta wachezaji hata kulipwa bado walikuwa hawajapokea vizuri mambo fulani yale, unaona. Kwa hiyo mchezaji pia anaingia pengine ana stress ya hivi na vile, lakini kama kila kitu kimewekwa sawa kwa wachezaji na masuala mazima baadhi ya wachezaji ambao ni wa kigeni na walikuwa wamekosa kibali cha kucheza hapa Tanzania na yamewekwa sawa. Natarajia kuona Dodoma Jiji ikiwa na return of champion kubwa sana kupitia hii break ambayo wameipata ya AFCON. Lakini kama haya makando kando yaliyokuwepo kabla ligi kusimama bado yanaendelea kuwepo, bado naiona shida kwa Dodoma Jiji kwa sababu ulikuwa unaona namna ambavyo eneo la finishing linapata nafasi nyingi, alizifanyii kazi, yani alizitendei haki, lakini pia unaona namna ambavyo morali tu kwa